Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba mashabiki wa klabu ya Arsenal kutoka maeneo ya magharibi na bonde la Ufa limetembelea kaburi la aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga lililoko Kang'o Kajaramogi kwenye kaunti ya Siaya. Mashabiki hao walimuomboleza Raila kama shabiki sugu wa timu hiyo na alishabikia kwa dhati. Walisema ziara yao ni heshima ya mtu ambaye upendo wake kwa soka na michezo uliwahamasisha wengi zaidi kisiasa. Raila ambaye alijulikana kama mvuta umati akiwa hai anaendelea kuwavutia watu hata baada ya kifo chake. Ripota wetu Phoenix Oluoch na mengi zaidi.
Raila Amolo Odinga, mwanasiasa mahiri na mwenye tajriba ya kupigiwa mfano, alijulikana kama mvuta umati, kwani ndiyo ulikuwa kitambulisho chake wakati wa mikutano yake ya kisiasa. Umati ulimpenda, huku pia aliupenda umati, kwani aliutumia kama chombo cha kuonyesha ubabe kwenye ulingo wa siasa. Cha kushangaza ni kwamba Raila Odinga anaendelea kuvutia umati hata kwenye kifo kila uchao. Kaburi yake kule Kang'o Kajaramogi huwa haikosi wageni kila siku, hata wengine wakilazimika kusubiri kupata nafasi ya kufika kaburini. Jumapili, mashabiki wa klabu ya Arsenal iliyoko Uingereza, ambaye Raila alikuwa akishabikia, walikuwa wageni waliozuru kaburi la Raila, huku wakimwomboleza Raila kama shabiki sugu aliyependa soka na mchezo kwa jumla.
It is all known that Baba was a staunch fan of Arsenal. It is by no mistake that if the home now is painted red, it is in honor of Baba. And all of us here are singing the songs that Baba used to sing for the success of our team.
Ikumbukwe kwamba klabu ya Arsenal pia ilimwomboleza Raila Odinga.
Me as an Arsenal fan, I love Raila cause hakuacha Arsenal hata kama tuna suffer, tuna suffer, tuna suffer. Alikuwa hapo anasema timu ni moja. That's why we are here saying Joey, Joey, rest in peace, Raila.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa na wa kanisa na Wakenya ambao tayari wametembelea makavazi ya Kang'o Kajaramogi alipopumzishwa Raila Odinga ni kama vile Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Baraza la Wazee Jamii ya Luo, mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi, mhubiri Ezekiel Odero, babake mwenda zake Albert Ojwang, mzee Meshack Ojwang, msanii Eric Omondi na wengineo. Ama kweli Raila alienziwa na inaendelea kudhihirika wazi hata katika kifo chake. Phoenix Oluoch, KTN.
Naam, Tanzania ina